Jina langu naitwa Akimu Sebastian Mwalupindi. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Mimi ningependa kukemea ni swala la rushwa ambalo tunaendelea sana kudhibiti, kwamba haiwezekani wewe ununue uongozi kwa kutumia fedha, na sisi hatukubali. Hiyo ni rushwa. Wananchi kama wanakuhitaji watakutaka pasipo kutumia fedha. Pambana ili kuhakikisha unakopita unapita katika hali ya usalama na utulivu. Tunasema haya ndugu zangu kwa sababu nchi yetu sisi ina amani. Tusitukavuruga amani ya nchi yetu. Tumeona kabisa nchi za jirani. Kuna watu wengine wanaamka wanasema afadhali tuwe kama mahali fulani au kama nchi fulani. Ya nini? Cha kwako ni cha kwako. Kitunze, kwa sababu watu wengi wana wivu na nchi yetu. Tusipoikumbatia wenyewe, kuilinda wenyewe, hatutapata mtu mwingine kutoka nje ya nchi hii atulindie amani yetu. Tuhakikishe sasa sisi wenyewe tunajisimamia pasipo kusukumwa, kuhakikisha unaendelea kuenzi amani. Mwasisi wetu Rais Kambarage Nyerere ndio mwasisi wa nchi hii. Amani aliyoweka na miongozo yote walioiweka waliotutangulia lazima tuienzi mpaka leo. Kwa hiyo tunaomba tuhakikishe amani inazidi kudumu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa mkoa wetu ndugu Patrick Mwalunenge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio ambaye ametusii kwamba twende huko kwenye wilaya zetu tukasimamie kuhakikisha amani ya tawala na mshikamano. Ametutuma kwamba tuangalie watu wanamtaka nani, sio mtu anamtaka nani, kama nilivyosema mwanzo. Lakini mimi nimesemea kwa sababu ya wilaya ninavyoitambua ya kwangu, ya kwetu. Lakini pia nishukuru kamati ya siasa ambayo imesimamia. Lakini pia tulipata mwenezi wa mkoa ambaye anasimamia jimbo letu, ndugu yetu Wagile, ambaye yeye pia anajua hali halisi ya Mbeya DC, tunaye tangia mwanzo na mpaka sasa anavyoongea tuko naye, tunakwenda pamoja kuhakikisha kunakuwa na usalama na utulivu. Mwenezi huyu kila mahali amekwenda kutupa jicho kuhakikisha kunakuwa na amani. Kwenye utatuzi ametatua, lakini mambo yameendelea. Lakini yeye pia ndio msemaji mkuu katika mkoa wetu wa Mbeya. Yale ambayo yatakuwa tayari yamepikwa kimkoa, yeye ndiye anasema, anajua namna gani ya kusema. Lakini mimi nimezungumzia kwa kifupi yale ambayo wilaya tunaendelea nayo. Lakini pia nashukuru na kamati yangu ya siasa, viongozi ambao wanaratibu secretariat pamoja na katibu wangu ambaye anaratibu kila mahali, halali hata usingizi.